Bana, hii ni Afro Sport Line na tunaendelea kudunda dunda tukikujuza mengi kuhusiana na michezo. Waswahili bwana wanasema haieshi mpaka yeshe, lakini pia wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Bana, katika sakata la uhamisho ama kufurushwa kwa Sead Ramovic, kocha mkuu wa Young African Sports Club, kumezua mengi zaidi. Bwana, leo asubuhi tumepokea taarifa ambayo yenye kusikitisha, imesikitiko ndani yake kutoka kwenye klabu ya Singida Black Stars SC. Bwana, hawa jamaa bwana, kocha wao yule Miloud Hamdi amechukuliwa na klabu ya Young African Sports Club, lakini wao wameonesha kwamba hawatambui, hawajui kwamba hilo swala limetokea vipi. Na hii ni barua ambayo wameiandika na kuipublish kwenye page zao leo asubuhi mapema, na mimi bila kwenda mbali nataka nikusomee habari hii ili na wewe mtazamaji wetu uweze kusikia yale ambayo yamediskasiwa ama yamezungumzwa na ya Singida Black Stars. Singida Black Stars wametuma taarifa hii kwa umma. Tumepokea kwa mshituko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu umefuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanya kazi jambo hili. Wakati uongozi ukilifanyia kazi jambo hili. Idara ya habari na mawasiliano Singida Black Stars SC, Januari 5, 2025. Bana, bila kwenda mbali zaidi, hii ndio chapisho ambalo wamelichapisha Singida katika peji zao za Instagram na peji zingine zao. Bana, hii taarifa imezua mjadala mkubwa sana kwenye comments hizi ambazo tunaenda kuzisoma hapa kwa wadau wa soka mbalimbali. Bana, kuna usemi watu wakizungumza kwamba mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri. Huyu ni Oscar Junior. Huyu bwana ni mwandishi wa habari za michezo, mchambuzi wa habari za michezo, anazungumza kwamba mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri. Sijui amemaanisha nini, lakini kuna habari kwamba Singida pengine na Yanga wanakaubia ama kujuana kidogo, labda pengine ndo akimaanisha. Lakini huyu Masawe GM anasema ligi yetu haistahili kuwa namba 4 Afrika, wala haifai kuwa ligi bora Afrika. Tunawadanganya CAF, tupo vizuri, ila kuna uchafu mwingi tunauficha TFF. Bana, hii kitu hebu tuitizame kwa namna nyingine TFF. Bana, ipo ligi yetu kwamba haiwezi kuwa namba 4 kutokana na machafu ambayo yakiendelea. Lakini huyu mwingine anasema shida mnalala sana. Huyu ni Sekeli JR. Lakini bwana, kuna mwana mmoja kuita Eso Boy anasema tokeni hapa, kidole kiwekwe jana mshtuke leo. Kuna mengi sana kwenye comment bwana, na hisi ndio maana huyu ni Idris Kitaa anasema na hisi ndio maana watu wa Singida hawaji uwanjani na hawajivunii hii timu, hawaoni ya kwao, hawaioni ya kwao kwa sarakasi hizi. Mbona Tabora wanapata mashabiki kila siku? Alafu kuna Phil Drizzy, kulala tu kuposti mapema. Bwana, kuna mengi sana kwenye comment, lakini pia kuna nyingine hapa kutoka kwa Osuru, kutoka kwa Bab Chicharito 2017, penzi kikohozi. Bwana, penzi kikohozi. Na ingine bwana, huyu mwingine hapa anasema punguzeni pressure, mshtuko sio mshtuko. Yani huyu ni Mringo X2. Na mwingine anasema mbona wewe. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Kid Sabrina anasema hawa wanatuzuga, ni mtu na dada yake. Kuna mengi sana ambayo yanafurahisha sana katika sekeseke hili ambalo linaendelea kuhusiana na kocha wa Singida Black Stars. Sasa sijui itakuwaje, endelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho, tunaendelea kujuza habari kwa uhakika zaidi ukifuatilia Afro Sport Line. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uendelee kupata habari moto moto katika sekeseke hili na habari nyingi za michezo. Goodbye.